Online TV.
Wengi juzi tulikuwa kwenye mechi, nachukulia mfano tu juzi, katika hayo ambayo umeyasema mzee wangu, tumepata goli la kwanza dhidi ya Mbeya City, wakasawazisha. Tumeenda kwenye kipindi cha pili, wakati huo CHAMA ametoka na Boko ametoka, lakini mtu anakupigia simu anakwambia mwambie huyo kocha kwa nini CHAMA akatoka. Umeona? Tumekwenda tumepata goli la tatu dakika ya 70 na wale mabwana, imetokea foul imepigwa, hatukujipanga vizuri, tumeconcede goli la pili. Ananipigia simu anambia huyo Aishi Manula mwambie aache uzembe. Sasa mimi sehemu ambayo mimi nimekaa ni zaidi ya mita 200. Nawezaje kumfikia mchezaji kumwambia? Au nawezaje kumwambia kocha wakati ule? Kwa sababu vinginevyo inabidi nishuke kutoka jukwani niende mpaka alipo kocha. Na nikishuka kwenda kwenye benchi kuna mambo mawili ambayo klabu yetu itayapata. La kwanza mimi nitafungiwa, lakini la pili klabu italipa fine milioni 3 za kufika uwanjani, lakini milioni 5 kwenda kwenye eneo la vyumba vya kubadilisha nguo, milioni 8. Kocha ukimwelekeza, kwa nini unamtoa CHAMA unamuingiza Kibu? Kwa nini umemtoa Sakho umemuingiza Kanuti? Kwa nini Manula leo kadaka mkumweka Beno? Siku ambayo mimi nitamwambia tukifungwa kocha atasema nini? Kwamba mwenyekiti alinielekeza mimi nimpange fulani, si ndio hivyo? Sasa hivi mfumo umebadilika. Tunakariri yale mambo ya mwenyekiti anaingia mpaka uwanjani anahamasisha wachezaji, jamani mnaniadhiri, mnanivua nguo. Hayapo hayo sasa hivi. Hayo mambo hayapo, timu inaenda kwenye professionalism. Mimi nikiwa na jambo nalifikisha kwenye board, board inatoa maelekezo kwenye management, management inatoa maelekezo kwenye benchi la ufundi ambalo linawasilisha kwa wachezaji. Hiyo ndo mpira ambao unaenda sasa hivi. Mambo ya piga twende, sogeza tupeleke hayapo. Na kama mtu anafikiria amelikalili hilo tangu enzi hizo, hayo hayapo. Na ndio maana nilikwambia mabadiliko haya yanaleta shida. Watu wengi wanaamini kwamba ikiisha mechi tu tayari mifuko ya hela ya mapato ya milangoni nakuwa nayo mimi. Mimi sina hela yoyote. Hela zote zinaingia benki na zinaenda kwenye utaratibu huo. Ndio mabadiliko yalikuwepo sasa hivi.
Transformation imezaa maadui wengi dhidi ya kwako, moja ya hoja ya kwake.
Hilo nalikubali. Lakini maadui yao wapo kwa ajili ya kuangalia ile mirija waliokuwa wanaitumia. Lakini wajue tu kwamba hii ni sawa sawa na Vespa, haina gear reverse, inakwenda tu. Kwa sababu mabadiliko haya yaliyofanyika sikuyaleta mimi. Mabadiliko yaliyofanyika yameletwa na wanachama wa Simba wenyewe. Wamepiga kura kupitisha katiba yao na katiba imesajiliwa na serikali. Sasa kurudi nyuma ni lazima wakubali tena kufanya hayo mabadiliko na tuwe na sababu. Wanaolalamika mabadiliko yanawaumiza ni wachache sana ambao walikuwa na maslahi yao,
Na pia watakiwa wakumbushwe, wakati tunafanya mabadiliko haya ya kimfumo katika hii katiba, wewe ulikuwa bado hujaingia madarakani.
na wala sikuwemo kabisa kwenye uongozi wa
Uko sahihi kabisa. Naam, tunaelekea na
Mfano mdogo tu, majengo ambayo tunayamiliki pale, majengo mawili yalikuwa yanaingiza wastani wa milioni 40 hadi 100 kwa mwaka. Sasa hivi tunaingiza milioni 500. Na hii ilifanyika baada ya kushirikiana na wajumbe wenzangu kuhakikisha kwamba tunaifuta mikataba iliyokuwepo pale, na kwa bahati mbaya sana wengine ambao wanashiriki kwenye kampeni ya kunipinga ndio wale wale ambao walikuwa wananufaika na hiyo mikataba. Kwa hiyo nadhani inaweza kuwa ni njia. Mapato yaliyokuwa yanatokana na zile club merchandise kwa maana ya jezi na vifaa vinginevyo, tulikuwa tunaingiza wastani wa shilingi milioni 180 hadi 250, lakini sasa hivi tunazungumzia bilioni 1 na milioni 100 na zaidi, kwa sababu huyu mkandarasi tuliyompa anachangia zaidi, kwa sababu kiasi kile ambacho analipa, lakini bado anachangia zaidi kwa maana ya kuongeza vifaa, lakini pia anashiriki shughuli mbalimbali zinazohusu mkakati wa timu. Tulikuwa tuna wadhamini, lakini pia sasa hivi tumeongeza wadhamini zaidi, na ili tuweze kukuza na kuendeleza vizuri Ni lazima tuongeze mapato ya timu, lakini mapato ya timu niwahakikishie, maana hili ni jambo ambalo tunakuwa na yakini nalo sana. Wengine wanaamini kwamba fedha au mapato yanayoongezeka ya klabu ninakuwa nazo mimi, hizo fedha haziingii mfukoni kwangu, zinakuwa ni kwa ajili ya matumizi. Kwa hiyo ukitegemea kwamba mimi nikiwa mwenyekiti nitakusaidia wewe labda kuhudumia mtoto au kuhudumia nyumba ndogo au kubwa, hiyo sio jambo ambalo linawezekana. Haya tuagane kabisa, maana kuagana wakati wa kwenda. Na wengi kati ya wale ambao wananipinga mimi ni maslahi binafsi, kwamba mtu anaona kulikuwa na mpenyo labda kukaa getini, kukaa wapi ameukosa, basi anaamini labda akija kiongozi mwingine atakaa getini. Ndugu zangu, hayo hayapo. Leo hii mfumo wa ukusanyaji mapato unaendeshwa na Ncard, na Ncard ni kampuni ya serikali. Hata kama hawatokuwepo wao, itakuwepo kampuni nyingine. Mimi sihusiki na swala la mtu kukaa mlangoni wala kuuza tiketi. Tiketi sasa hivi kila mtu ananunua electronic. Kwa hiyo sina fedha yoyote au mapato yoyote ya Simba ambayo mimi nakusanya. Uwezo wangu mimi ni kuhakikisha kwamba tunajenga mfumo mzuri wa kuongeza mapato hayo, aidha kwa kuwashawishi wanachama na wapenzi waendelee kuja viwanjani na kuattract watu wengi zaidi waje kuwekeza ndani ya Simba kwa maana ya udhamini na mambo mengineyo. Zaidi ya hapo niseme tu kwamba nimekuwa tayari na nipo tayari kushirikiana na mwana Simba yoyote ambaye yupo tayari kuhakikisha kwamba timu yetu inafanya vizuri. Na hii sio kwa Simba tu. Mimi nazungumzia mchezo wa mpira wa miguu ndani ya nchi yetu. Tunahitaji kupiga hatua na hatuwezi kupiga hatua bila kuwa na maridhiano na mtangamano. Hatuwezi kujenga kwa kubishana, hatuwezi kujenga kwa kuvutana, na wala hatuwezi kujenga kwa kushutumiana. Tuhakikishe kwamba tunashirikiana, tunakuwa na maridhiano, maanake wote hapa ni watu wazima. Zile K4 zote zinahitaji utulivu. Kulala unahitaji utulivu, kula unahitaji utulivu, na ile K nyingine na nyingine yake zote zinahitaji utulivu. Kwa hiyo maendeleo ya mpira, maendeleo ya klabu yanahitaji utulivu, yanahitaji maridhiano, yanahitaji mashirikiano. Nawashukuruni sana, na kama muongozaji wa mkutano wetu alivyosema, niko tayari kusikiliza na kupokea maswali ya aina yoyote, lakini maswali hayo naomba yahusu uongozi ambao mimi nimeshika nafasi hiyo kwa kipindi hiki, lakini kwa kuwa mimi ndio ninamalizia kipindi, basi kwa kipindi hiki cha miaka 4 niko tayari kuyajibu na tutayatolea ufafanuzi. Kuhusu mgombea mwingine mimi sijui, hayo atayajibu yeye mwenyewe kwa wakati wake au hao ambao wanashirikiana nao. Nawashukuruni sana na ninakaribisha sana. Asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.